Kibwana Funga Meza. Mwili wa Bernard Camillus Membe aliyefariki dunia Ijumaa tarehe 12 mwezi huu umewasili kijijini kwake Chiponda, kata ya Chiponda, tarafa ya Rondo mkoani Lindi, tayari kwa maziko yanayotarajiwa kufanyika hapo kesho alasiri. Tupate ripoti hiyo kutoka kwa Asheri Chilewa.
Mwili wa marehemu Bernard Camillus Membe umewasili hapa Chiponda adhuhuri ya leo ukiletwa kwa helikopta na kupokelewa na ndugu jamaa na wananchi wa hapa Rondo Chiponda kwa huzuni kubwa. Mbunge wa Mtama ambaye pia ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye ni miongoni mwa wale waliosindikiza familia pamoja na mwili wa marehemu.
HELIKOPTA mbili zilizobeba mwili na baadhi ya ndugu tumefika salama hapa Chiponda, na leo itakuwa ni maombolezo, na kwa sehemu kubwa kwa kweli leo ni shughuli ya familia na ndugu wa karibu hapa nyumbani. Majirani na wote waliosafiri watakuwa na sisi hapa around kwa ajili ya shughuli za maombolezo tu, lakini ratiba kubwa ni kesho. Kesho ndio siku ya kumpumzisha kaka yetu.
Je, watu watapata fursa ya kumwaga mpendwa wao?
Tuone namna ambavyo sasa utawagawaje watu, lakini ninachohakikishia ni kwamba kila aliyefika atapata fursa ya kumwaga. Tunaweza hata tukaanza alfajiri, tutafanyaje, lakini tutakaa na viongozi hapa tukubaliane, tuangalie idadi ya watu, lakini niwahakikishie kwamba tuta accommodate kila mtu.
Hamida Abdallah ni mbunge wa Lindi mjini.
Nimepokea kwa majonzi makubwa pamoja na wananchi wa Lindi na nimejifunza mengi kutoka kwake: uvumilivu, ujasiri, lakini kuendelea kukijenga chama chetu na namna ya kuishi na jamii katika maeneo mbalimbali.
Nao wananchi wa hapa Rondo hawaishi kumzungumzia mpendwa wao.
Naona ni mtu wa familia. Katika hali ya kawaida kama mtu wa familia amesaidia sana familia yetu, lakini vile vile Membe si mtu tu wa familia, Membe ni mtu wa watu.
Nikilinganisha Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alivyokuwa mpenda watu na kipenzi cha watu, kwa mengi aliyotufanyia, kifo hiki tumepokea kwa hali ya huzuni mkubwa.
Hapa akitusaidia mengi, masuala ya masomo watoto wetu kisimani, tukipata tabu, tukivunja vibuyu. Alivyofika Bernard Membe tukashukuru, akatufanyia mambo vizuri.
Saa za jioni kumefanyika misa maalum kwa ajili yake kumwombea rehema katika safari yake ya mwisho hapa duniani na pumziko la amani hadi ufufuo. Misa imefanyika katika kanisa alilolijenga yeye mwenyewe hapa Chiponda. Membe anatarajiwa kuzikwa kesho alasiri hapa Chiponda. Kutoka Rondo Chiponda, Asheri Chilewa, TBC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.